Kutakuwa na state funerals katika nchi ya Kenya, Tanzania na Uganda, zikifuatana hivi, zikifuatana. Bendera zitashushwa nusu mlingoni katika hizi taifa tatu. Microphone nitengenezee. Bendera itashushwa nusu mlingoti katika hizi mataifa tatu. Lakini
Bana, huyo ambao umetoka kumsikia hapo ni Prophet. Huyu anaitwa Lemo Prophet Tito, ambaye ni miongoni mwa watu ambao wametabiri vitu vingi sana kuelekea mwaka huu hapa, especially tunavyofahamu alitabiri vitu vingi sana kama umemsikia hapo, akasema kuna vifo vitatokea nchini Kenya, lakini pia Uganda pamoja na Tanzania. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hii ya Tanzania itakuwa ni kwa nani na kwa nini pia, na itakuwa ni kwa nani hasa. Na alisema kwamba bendera zitashushwa nusu mlingoti. Kwa ndugu zetu hapo nchini Kenya 254 tumeshuhudia tukio kubwa zaidi la kiongozi mkubwa ambaye pia ameweza kupoteza maisha, Raila Odinga. Na sasa hivi kinachosubiriwa pia ni kuona je, hivyo vitu vingine ambavyo au hizo nabii nyingine ambazo aliweza kuzitabiri, je, itatokea, itakuwa ni kweli au issue itakuwa ni nini hasa? Hicho ndo kubwa zaidi ambacho kila mmoja anatamani kuona kwamba ni nini hasa ambacho kitatokea. Lakini wengi wamedai kwamba kwa nini tusiombe, lakini pia watumishi pia wa Mungu mbalimbali waombe ili pia kuweza kulizuia hilo ambalo litaweza kutokea. Kama utakuwa na mfuatiliaji mzuri zaidi, kuna miongoni pia mwa watumishi wa Mungu pia kutokea pale nchini Kenya alizungumza akasema kwamba kuna watu wengi sana ambao kuna vifo pia ambavyo vitatokea, lakini shida anaogopa kusema kwa sababu watu bado ni wachanga wa kiroho sana, kwa sababu anaogopa akizungumza kila mmoja atakuwa anazungumza kwa njia yake, maana itakuwa ni kama breaking news. Kumbe ni kitu ambacho kwenye ulimwengu wa kiroho watu wengi wanafahamu kwamba kuna hichi na hichi ambacho kitatokea, lakini hatujafahamu au hatujajua bado kwamba kama hapa nchini Tanzania ni nini hasa ambacho kitatokea, especially tukizingatia pia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea sasa hivi, masuala ya kisiasa na tarehe 29 ni nini hasa ambacho kitajiri. Kikubwa zaidi ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda, lakini pia kuweza kuona hasa kila mmoja anavuka, especially kwa mwaka huu ambao una mambo mengi sana, kila mmoja yuko na hofu kubwa sana, especially kwa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Kuna mmoja pia kati ya mtumishi mmoja alizungumza akasema kama ni kweli mambo ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi ipo haja ya kila mmoja kuweza kuomba na kuvunja vunja roho kama hizo. Kwa upande wako maoni yako ni yapi? Na maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.